Maombi mengi tunayoomba kwa Mungu, majibu yake Mungu anayapitishia kwa watu. Mnanielewa?
Amen.
Kwa tusipokuwa na ufahamu ndani yetu wa kuishi vizuri na hao watu, hata kama Mungu amekusudia akupe kwa huyo mtu, kwa sababu umemuuzi yule ambaye ni jibu lako, na kuambia upati. Unajua, mimi nipo kwa Wahehe na Wahehe ni ndugu zangu. Kuna kitu kinaitwa mgaisida, kwamba mimi sina nini shida. Kile ni kiwango kidogo cha ufahamu. Yaani mimi hapa nilipo kuna mambo ili niyafanikishe, pamoja na kwamba ni mchungaji, ninakuhitaji wewe. Unanielewa?
Amen.
Nisiseme hapa mimi ni mchungaji, mimi sina shida, ndi mgaisida. Sasa ataniambia nini huyu mshirika? Kuna vitu Mungu ili afanye vinamhitaji mshirika huyu huyu ambaye nimempita kila kitu.
Amen.
Ndio Mungu anafanya. Kwa kuna mtu unaweza kukaa huko wewe una majibu ya mimi kwenye jambo fulani. Manake mimi nikishindwa kuishi na wewe vizuri, sitapata hayo majibu.
Amina.
Na nisikia watu wa Mungu.
Amen.
Eneo la ufahamu unapoondolewa mipaka, manake nimekuambia kuna mambo, kuna watu kuhusiana na watu hawawezi. Kuna watu anasema mimi sinaga rafiki. Nikikaa na watu wanagombanaga na mimi, wewe ndo unayegombana na watu.
Amen.
Yaani atokee mtu mmoja aseme kanisa halina upendo. Kwa nini halinipendi? Yaani wewe peke yako, sisi wote tu hatukupendi. Wewe unashindwa tu kujiongeza kwamba nina matatizo. Eti jamani. Yaani kuna mtu mmoja yeye ndo apendwi na watu wote. Sasa yaani mchungaji anipendi, kanisa halinipendi. Yaani kila mtu mimi nagombana naye. Yaani nikikaa tu wanagombana na mimi. Hiyo yaani akili tu ikwambia kwamba una matatizo, mbona wenzio hawagombani? Yaani ufahamu unakupa kutafakari mambo.
Amen.
Unakupa kuyaona mambo kwenye uhalisia. Maana mtu akisha shinda kwenye eneo la ufahamu, mimi nakwambia huku kwingine kote atatoboa.
Amina.
Kwa nini anatoboa? Ni kwa sababu ufahamu wake upo vizuri.